Sma, nafahamu kwenye ule mchakato mwanzoni kabisa, bodi ya amani ilipotangaza, wewe ulisema kwamba ulikuwa na wasiwasi, lakini sasa hivi it's official, Netanyahu amekataa kwamba hautaki huo mpango. Sasa sijui hii itafikia wapi? Unadhani hii bodi ya Trump itapata matunda yoyote katika hili?
Hapana, kwa sababu mwisho wa siku Trump na mipango yake sio priority za serikali ya Netanyahu na Wazayuni. Kwa hiyo hawato, japokuwa ni rafiki yao, kafanya mambo mengi sana, lakini hawako tayari kucompromise mambo yake, mambo yao na mipango yao kwa sababu ya Trump. Na ukiangalia kwamba serikali hiyo ni ya mseto, na every time Netanyahu alikuwa akifanya ceasefire, washirika wake walikuwa wanamsusia kina Ben Gvir, Smotrich na wengineo, kama nakumbuka walikuwa wanasusa kabisa. Kwa hiyo ni kwamba mrengo huo sio mrengo ambao wanautaka wao. Wao wanataka washambulie mpaka waichukue ile kivita iwe mali yao, end of story. Hiyo huo ndo mrengo wao. Kwa hiyo sioni kabisa hili likifanikiwa, na tangia mwanzo nimekuwa nikisema hivyo, there's nothing new. Yani kutakuwa kuna Trump kajiweka pale kibiashara, yani kashaona bonge ya fursa, kwa sababu ukiingia in reality Gaza ni kama Masaki au ule ukanda wa Oysterbay, ni prime location, ni sehemu ambayo ni premium kabisa, iko bichi kabisa, ina bichi nzuri kabisa, na kwenye ule ukanda wao, kwenye bahari yao ile, ndo kuna eneo la Levant ambalo lina gesi nyingi sana, lina nishati nyingi sana. Kwa hiyo Trump amejiposition pale kwa sababu hiyo, lakini pia makampuni mengi sana, Starlink, Oracle, Tesla, Microsoft na wengineo tayari, kama unakumbuka kwenye ile peace plan kulikuwa kuna mchoro kabisa umetokea jinsi kutavyokuwa kuji barabara ya nani. Kuna, unakumbuka kuna barabara mpaka barabara inaitwa barabara ya Trump, kama unaikumbuka ile. Kuna barabara ya MB
Okay. Kule wapi Gaza?
Gaza, kwenye ile peace proposal yao kukumbuka kwamba kuna mchoro ulitoka, yes, mipango yake.
Yeah, mipango yake.
Kwa hiyo kuna barabara kabisa ya Trump pale, kuna barabara ya MBZ, Mohammed bin Zayed wa UAE inaitwa MBZ. Kuna barabara nyingine ya MBS nakumbuka pale na wengineo. Tesla walikuwa wana eneo lao, Microsoft wana eneo lao, Oracle wana eneo lao. Mi naikumbuka bado iko kichwani jinsi ule mpango ulivyokuwa. Maybe katika pitapita zako unaweza ukakutana hiyo picha ukawekewa na SNS wakaicheki. Kwa hiyo yeye yuko pale kibiashara, amejiposition na mkwe wake ambayo mimi technically namuita ni handler wake, Kushner ndo mkuu, sijui niseme ndo katibu, sijui ndo waziri wa ujenzi au ndo sijui tusemeje, ndo huyo ambaye amepewa hiyo. So sioni ile hiyo inaweza ikaendelea, lakini sio kwa njia ambayo anaitaka Trump, kwa sababu Hamas wanajua wakiweka chini silaha that's the end of them. Na Israeli ametoa kipengele ambacho ni kigumu kwamba hatutojitoa mpaka mweke chini silaha, na wakiweka chini silaha wanajua that's the end of them. Kwa hiyo unless Hamas waseme bana, sisi tumeshachoka, pote la pote, tuna we give up, lakini hawatokuwa amani, kwa sababu hata wakitoa silaha zote wakaweka chini, wataanza kuindwa mmoja baada ya mmoja, they'll be executed mmoja baada ya mmoja. Kwa hiyo they know the situation. Sioni mpango wa peace plan ukifika kokote.
Sawa. Sasa tumalizie na hii hapa update ya kuhusu vita vya Iran ambapo Trump Jumapili aliashiria kuwa kwa sasa hataki kurejea katika mashambulizi makubwa ya kijeshi dhidi ya Iran, akisema Washington inapunguza kasi ya mvutano huku ikiendelea kuangalia kama shinikizo la kiuchumi linaweza kuilazimisha Tehran kubadili msimamo wake. Akizungumza katika mahojiano mafupi na Axios Jumapili, Trump alisema Marekani kwa sasa, alitumia neno ina low key mgogoro huo na kwamba mazungumzo na Iran yanaendelea kwa kiwango kidogo.
Tunafanya mazungumzo kwa kiasi tu, tunaiangalia Iran ikiwa na mfumuko mkubwa wa bei na ukweli kwamba hawana fedha, alisema Trump, akidai kuwa hali ya uchumi wa Iran ni mbaya na serikali yake inakabiliwa na ugumu wa kifedha ikiwemo kulipa wanajeshi. Kauli hiyo ni mabadiliko makubwa ikilinganishwa na wiki iliyopita wakati Trump aliripotiwa kuwa karibu kuidhinisha kurejea kwa operesheni kubwa za kijeshi dhidi ya Iran kabla ya kushawishiwa kupunguza mvutano. Mvutano mkubwa sasa umejikita katika mlango bahari wa Hormuz. Marekani na Iran na Oman zilikuwa zimejadili makubaliano ya kusimamia usafiri wa meli katika njia hiyo, lakini kutangazwa kwake kumechelewa baada ya Tehran kuwasilisha masharti mapya. Kwa hiyo hapa Trump anachosema ni kwamba anawahurumia wa Iran, hali ni mbaya, wamewapiga sana, uchumi unaparaganyika. Kwa hiyo wakiendelea kuwapiga sana watawaumiza. Kwa hiyo ni bora watafute namna nyingine. Bwana Trump anasema hivyo Sma.
Unajua Trump ni mtu ambaye ana huruma sana, mstaarabu sana, muungwana sana, hapendi kuona watu wanateseka, hapendi kuona watoto wadogo wanauawa, hapendi kuona wanajeshi wanakosa hela kulipwa. Kwa hiyo kusema kweli anawajali sana na hata vitu ambavyo anavifanya ni kwa maslahi yao. Kwa hiyo inabidi Wairani watambue jinsi ambavyo President Trump anawajali. Yani hiyo ndo jinsi hali halisi. Na Irani pia wanaijali sana Marekani, hawataki waishiwe silaha, hawataki waingie gharama kubwa sana, hawataki kuonesha kwamba Marekani ameishiwa nguvu au Marekani hana uwezo wa kijeshi wa kufikia malengo yake kijeshi. Kwa hiyo wamekutana nchi mbili ambazo zote zina huruma. Nimependa sana huruma zao wote wa upande mbili.
Kwa hiyo umeamua kupiga sakazi mwanzo mwisho, ukielewa kabisa kwamba bwana Trump anatafuta njia ya kujitoa kwenye hili swala na kila njia imegoma.
Unakumbuka alikuwa anasema we will take Iran back to nini ile Stone Age.
Yeah.
Stone Age. Kwa hiyo nadhani tunafahamu kwamba wakubwa, yani yule mkuu wa jeshi kabisa Marekani kamwambia Trump, fanya juu chini uchomoke kwenye hivi vita, yani hivi
Yeah. Hakuna chochote kachoweza hapa.
hakuna chochote tutakachofikia kwenye upande wa kinani.
Yeah.
Unajua hichi ndo kitu ambacho watu wanatakiwa waelewe kwamba itikadi aise, ni ngumu sana kuiua itikadi. Ndio maana pamoja na nguvu yote alionayo Israeli na IDF na udhaifu ambao au mapungufu ya kinguvu ambayo yanayo Gaza, mpaka sasa hivi hawajafikia malengo yao. Kwa sababu gani? The only thing ambacho kinawafanya Wagaza mpaka sasa hivi wana hang on kwamba bado wapo ni ile itikadi yao. Same thing kwa Iran. Hivi unajua Wairani inafika kipindi wanapiga done, watu ambao wana uwezo wanaweka chakula nje, wanamwambia Muirani, mtu ambaye huna uwezo njoo chukua, utakuja kunilipa Mungu atakapokujalia uwezo wako utakaporudi. Inawezekana kweli kabisa kuna wanajeshi hawajalipwa nini, lakini haiwazuii wao kupigana. Kwa hiyo kuna itikadi ambayo it's very powerful. Hapa yenyewe ndani ya Irani kuna mtiti. First Port ya Pakishalma ile ina report Iran has replaced Supreme National Security Council Secretary Mohammad Bagher Zolghadr with a veteran Revolutionary Guard Commander Mohsen Rezaei.
Yeah, nimeiona hapa.
Imebidi yes.
Nimeiona pia Al Jazeera hapa, yeah.
Kwa sababu gani? Jamaa kagoma akasema hakuna kufungua Strait of Hormuz. Yaani ndani ya Iran wenyewe kuna watu wamekunywa maji ya bendera, yani iwe itakavyokuwa, yani hakuna kuregeza. Yani inawezekana hata hizi ceasefire hawakubaliani nazo. Unakumbuka hapa juzi kati walikuwa wanazomewa nani huyu viongozi hao wawili, negotiator wa Iran na rais wao huyu yule, walikuwa wanazoewa na mitaani kwamba nyinyi mna mbwela mbwela.
Yeah. Abbas Araghchi.
Araghchi mtaani wenyewe raia wanaambia nyinyi acheni kumbwela mbwela, kazeni, msikubali, sio mkiambiwa ceasefire ceasefire nini, kazeni humo humo. Kwa hiyo kuna watu wana msimamo mkali, kwa hiyo imebidi wamreplace Kwa sababu jamaa kasema hamna, hakuna kuachia nani Strait of Hormuz. Kwa hiyo unakuja kuona sasa
Na huyu mzee ni noma huyu Rezaei huyu. Huyu ana misimamo balaa huyu.
bro, yani ndio hicho huwa tunaongea sometimes. Unamwona yule Putin yule ambaye watu wanamuona labda ni mpole, kunaweza kukaa kuna vyuma huko, iwapo Mungu akimchukua sasa hivi watu watajuta, wataanza kusema kumbe bora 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 yule Putin. Kwa hiyo ndo hivi yani humu hao ambao wanawaona tunawaona hawa huenda wakawa wapole, kuna wamba huko ni wale tunaita extremist wale.
Yeah.
Afe kipa afe beki, mguu wa shingo mguu wa kwa hiyo ndo hivyo, hebu fikiria, huyu ni Supreme National Security Council Secretary Mohamed Zolghadr, sio mtu mdogo kabisa yani.
Msimamo ule ule.
Kwa hiyo hiyo ndo situation ambayo iko pale. Huwezi ukawapiga, huwezi ukawadefeat hawa watu kwa mabomu, na tushasema target zote za muhimu ambazo zinaweza kuwa targeted juu ya ardhi, Marekani kashazipiga zote. Ndio maana sasa hivi Marekani anatishia tutapiga energy infrastructure, miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji. Kwa sababu gani? Vitu vyote vya muhimu ambavyo walikuwa wana uwezo wa kuvishambulia washavimaliza, na Irani alikuwa ameshajiandaa, vingi kavipeleka chini ya ardhi, viko chini ya maandaki. Kwa hiyo Marekani hawezi akavifikia. The only way ni ground invasion, kwamba washuke ardhini, wapenye, waingie kwenye hayo maandaki, waende wakafanya wanachokifanya. Sasa ukitaka kujua ni rahisi au ni ngumu kiasi gani, angalia na IDF yale maandaki ya Gaza, kasehemu kadogo ambako pana urefu wa kilomita 2.5, mpaka leo wameshindwa kupenya kule na kudismantle ile network ya zile tunnels. Je, kwa Irani huku ambao ni bonge la nchi? Kwa hiyo military commanders wa Marekani, war planners ambao wanafanya maamuzi rationally, washamwambia Trump huku hatutoboi, yani fanya juu chini, chomoka huku, yani fanya utakavyofanya, chomoka huku. Ndio maana ghafla Trump amekuwa na huruma sana, mstaarabu, naunga sana mkono, yani wote wawili wawe na huruma hiyo.
Au si? Sawa sawa.
Yes.
Basi nadhani tuishie hapo kwa leo, lakini tunaamini kwa sababu vitu vinatokea faster, bila shaka mpaka tunafika Jumanne kutakuwa na vitu vingine vipya tutakavyoendelea navyo. Sma, asante bwana, nikuache uendelee na majukumu mengine hapo kaka.
Shukran sana. Kesho kuna nitajitahidi sana niwepo, nitabeba vifaa vyangu niwepo online, lakini kama itatokea ratiba ambayo sipo, kesho naenda tena Zanzibar. Kwa hiyo ikitokea kwamba nipo nani, lakini nitajitahidi kama nilivyoenda Tanga nilibeba tablet ile.
Ah, okay. Yeah, ulikuwa full.
Kwa hiyo yes, this time nitahakikisha kwamba hatukosi, maana najua hii wiki itakuwa ya moto, kutoka kuna vitu vingi sana huku vinakuja.
Vibaya mno, vibaya mno. Kwa hiyo input yako ni muhimu sana tuwe nayo. Kwako Sma, kutoka kwa Munir Elimran anasema, kwa nini washirika wa Iran wanaonekana kuisaidia kwa kujificha, tofauti na Marekani na mataifa ya Ulaya yanavyoiunga mkono Ukraine waziwazi? Sote tunafahamu kuwa Ukraine inasaidiwa na Marekani na Ulaya, lakini kwa nini washirika wa Iran hawajitokezi hadharani kwa kiwango sawa?
Sasa sijajua uwazi gani ambao wanautaka. Tumesikia kabisa China kwenye UN na wameshatoa kauli kadhaa wakikemea kinachofanywa dhidi ya Iran na kumuunga mkono Muiran wote, Mchina na Mrusi. Tumeona na tusharipoti hapa ndege kadhaa za silaha ambazo zimepelekwa kule. Tunajua kwamba Muiran anapata baadhi ya silaha kutoka kwa Mrusi, ikiwepo S-300, ikiwepo S-400, anasubiri Su-35 ambazo soon zitakuwa, nadhani kama sio mwaka huu basi mwaka ujao zitafanyiwa delivery kwake na kwa Mchina pia. Sasa sijui anataka asikie vipi au kauli zipi, lakini
Sma, mi nimemwelewa. Unajua ukiwasikia NATO wanasema kabisa bilioni 40 tutampeleka Ukraine hivi, Marekani hivyo hivyo. Kwa Israel utasikia tuna kiasi hiki tumepeleka, lakini hata kama China na Mrusi wanamsupport Muiran ni kwa kufichwa ficha, yani zitasemwa na third party, lakini hawako huru kusema. Nadhani alikuwa anamaanisha hivyo, wanaogopa nini?
Sawa. Mimi uelewa wangu ni kitu kimoja, kila mmoja ana staili yake. Ulaya huwa ni watu wa kubrag, huwa ni watu wa kujionyesha na huwa ni watu wa kutangaza. Kwa hiyo ukiangalia track record ya Urusi hata wakati wa Syria, ukiangalia Venezuela, ukiangalia wapi, wamekuwa wanatoa msaada kule, lakini sio watu wa kubrag, kwa sababu wao wanasema sisi sio watu ambao tunapenda penda vita, tofauti na hizo nchi. Hizo nchi ni nchi ambazo zote zinapenda vita. Tumeona zimeingia kumtoa Gaddafi kule, tumeona zina base zake, iwe ni zilikuwa Niger, Burkina Faso, Chad, tumeona wana base zao ziko Kenya pale, tumeona wana base zao ziko Somalia. Ni watu ambao wanapenda vita, ni watu ambao wanapenda uwepo. Kwa hiyo ndo nature yao na ndo kawaida yao, na huwa wanapenda kubrag hicho kitu. Lakini kwa Mrusi na Mchina, Mchina base yake ambayo anayo ni Djibouti ambayo iko Afrika, ndo the only base ambayo iko pale, and it's not something they brag about. Umeona, Mrusi alikuwa anafanya mpango wa kupata base ya Sudan ambayo ndio ingekuwa ndo base yake ya kwanza kubwa nje yake kuja. Kwa hiyo kila mmoja ana staili yake. Nadhani wao sio staili yao ya kubrag hivi vitu na kukutana na vitu na kupush hizo ajenda, kwa uelewa wangu mimi, sio kwamba wanaogopa, ni aina ya style ya delivery.
Okay, sawa sawa sawa.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.